Naomba nikupe ushuhuda. Ni mwaka juzi, kama miaka miwili hivi. Kama miaka miwili hivi, Mungu aliongea na mimi akasema hivi, mtu fulani anamtaja kwa jina. Anamtaja kwa jina, akaniambia mtu fulani amepanga kukufanyia jambo baya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtu fulani amepanga kukufanyia jambo baya, amepanga kukufanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Nasikia sauti inaongea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia, lakini hatakuja yeye mwenyewe, atatumilia mtu, na huyo mtu atamtumilia mtu mwanamke. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema atamtumilia mwanamke. Hivi mnanielewa ninavyoongea? Hivi mnanielewa ninapoongea? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuko pamoja? Akasema tatumilia mwanamke. Mimi nikamwambia mchungaji, Mungu amesema hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa siwezi nikakutajia jina, asije akawa ndugu yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Siwezi nikalitaja jina moja kwa moja, asije akawa nani? Asije akawa ndugu yako. Nikamsimulia mchungaji. Nilipomsimulia mchungaji, tukakaa kama mwezi mmoja. Nikasikia simu inapigwa. Halo, halo. Habari, habari. Anasema, bwana, kuna zawadi nzuri sana nimetoka nayo mahali fulani, nataka nikuletee. Sasa kuna mtu mmoja nilikuwa nimemwomba kwa muda mrefu ailete. Huyo mwanamke Mungu aliniambia kwamba atamtumilia. Kuna mama mmoja nimemwomba kwa muda mrefu akuletee, akawa anakataa. Kwa hiyo nimemtuma bodaboda alete. Nikasema asante. Nikiwa katika hali ya tafakari, Mungu akaniambia, unakumbuka nilikwambia mtu fulani amepanga kukufanyia jambo baya? Unakumbuka nilikwambia mtu fulani amepanga kufanyia jambo baya? Anasema hicho anachokileta ndo chenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bodaboda ilipofika pale, sisi tukapokea. Tulivyopokea, kwa kuwa Mungu ameshaniambia kila kitu, tukaenda kutupa chooni kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu lazima aongee. Haleluya. Mungu lazima aongee. Haleluya. Haleluya. Kwanza nilimkumbusha mchungaji, mchungaji, unakumbuka nilikwambia mtu fulani amepanga kufanya 1 2 3? Haya, tayari. Na Mungu ameniambia yule aliyepanga kukufanyia ubaya tayari analeta. Nikamshukuru Mungu, nikampenda Mungu, nikasema Mungu, wewe sikuachi. Nataka nikwambie, mwenye haki hafi. Mwenye haki hafi. Mwenye haki hafi. Mwenye haki hapotei. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio uaminifu wa Mungu kwa watu wake. Kwa hiyo zitapangwa njama zote, itapangwa mipango yote, watatega mitego yote, lakini sisi tutaitegua kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya! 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 Mitego yote itateguliwa kwa jina la Bwana wa majeshi, maana huyu Mungu anaishi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikampenda Mungu, nikasema Yesu, jina lako libarikiwe. Wewe unanipenda sana. Unanipenda sana. Mpaka unaweza ukajilaumu saa nyingine, unasema kwa nini wakati mwingine tunashindwa shindwa? Kwa nini wakati mwingine tunashinda shindwa? Mungu anakosa nafasi ya kusema na sisi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kanisa. Tuko pamoja kanisa. Haleluya. Miujiza ya zamani iko wapi? Tunatamani kuiona miujiza ya zamani. Siku moja tulikuwa tuko pale kanisani, tukawa Tuna maombi, tulikuwa na mkesha wa kwaya. Sasa ilikuwa wakati huo tunataka kwenda kushuti, kwa hiyo tulikuwa tunakesha. Sasa Njombe imezungukwa na wilaya, kwa sasa hivi imezungukwa na wilaya tatu, yenyewe ikiwa ni ya 4. Sasa tukawa tume nafikiri ushuhuda kama nimewahi kuutoa siku moja. Nafikiri nilitoa kule uwanjani. Tukawa tupo kwenye mkesha. Ule mkesha tukawa tuko mle kanisani. Sasa mimi nimesimamia kwaya, nipo kama upande ule, kwaya imesimama kama hapa. Tunaendelea na mazoezi. Ghafla ninakuta mtu anatokea nyuma. Mwanaume anatokea nyuma. Pale kanisani palikuwa na mlango wa nyuma hivi. Nikakuta ghafla mtu anatokea nyuma. Anakuja. Anakuja. Tayari nikakuta ameshaingia kanisani. Yaani ilikuwa kama saa 8 usiku. Nikasema hivi hapa ninaona, naota au ni nini? Nikaona mwanaume yupo kama alivyozaliwa. Kama alivyozaliwa. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Hey, nikasema sasa kwa kuwa wanakwaya walikuwa wametazama hivi, mimi ndo nimemuona, nikawakonyeza wanaume. Wanaume si wanasimamaga mstari wa nyuma. Nikawakonyeza wanaume, nikawaambia wanaume, mkamateni huyo bwana, mwenendeni mkamvalishe nguo za mlinzi na kisha mleteni hapa. Nyie mwacheni Mungu huyo aitwe Mungu. Yaani tunacheza cheza, hatuelewi mamlaka tulionayo, hatuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wakamvalisha nguo za mlinzi, wakamleta. Walipomleta pale tukaanza kukemea, kukemea, kukemea. Tukamwambia umetoka wapi? Wanaokufahamu Ludewa wanyoshe mkono. Ehe, asante sana. Akasema nimetoka Ludewa, nimetoka Ludewa. Hapa umefika fikaje? Akasema tulikuwa wengi, wenzangu tulikuwa tunaenda tuna kikao hapo mbele. Wenzangu walipita eneo la chini, mimi nikakatisha hapa kanisani, ndio nimedondoka. Jamani, nyie wapendwa, mcheni Mungu jamani. Maana alitaja kabisa tulikuwa tunaenda kwenye kikao hapo saa 8 usiku, akadondoka. Hey, kanisa amka, yupo Mungu. Haleluya, haleluya. Unajua nikwambie, tulimkamata baadaye tukampeleka wapi? Tukampeleka polisi. Tulivyompeleka polisi, polisi wakasema sisi hatuamini mambo ya nini? Mambo ya uchawi. Zile habari zikazagaa mji mzima mpaka kwao Ludewa. Unajua siku moja nikawa nimekutana na dada mmoja pale kanisani. Akasema hivi, mimi yule baba yangu mliyemshika usiku wa manane ni baba yangu mkwe. Nikasema he he he, we acha kuniambie. Akasema ni baba mkwe kabisa kabisa, mimi nimeolewa kwa mtoto wake. Ha. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo taarifa zilipofika Ludewa, watu wote wakawa wamejua kwamba huyu jamaa alidondoka kwenye kanisa la TAG Njombe mjini. Lile kanisa ni moto wa kuotea mbali. Haleluya! Tunalitaka kanisa lenye moto. Tunalitaka kanisa lenye moto, kanisa ambalo wachawi wakikatiza lazima wadondoke, lazima wadondoke, lazima wadondoke, lazima wadondoke, lazima wadondoke. Lazima nguvu za Mungu zijidhihirishe, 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 zijidhihirishe. Haleluya! Oh, ninampenda Mgalilaya. Hebu nikupe ushuhuda mwingine. Mama moja tukiwa kwenye mazoezi kipindi hicho hicho, nikawa nimemwambia Bwana jitahidi kuwahi kwenye mazoezi. Akamwambia mama, mwenzako hapa nilipo nilikuwa nimepiga magoti, miguu imegoma kunyoka.
Nikamwambia, wewe acha kunitania, wahi kwenye mazoezi. Akasema ninakwambia miguu imeganda. Ukipiga magoti miguu si inaganda hivi. Ukipiga magoti miguu si unakuwa kama umeikalia. Akasema yani mama, nimeshindwa kabisa. Nikasema Bwana, wewe ni mzima katika jina la Yesu. Akasema mama, usiseme hivyo. Mimi mwenzako ninaumwa hapa. Akakodi taksi ikampeleka kwa daktari. Ameenda kwa daktari, alipofika kwa daktari akamwambia daktari, akamchuachua, akamsaidia, akanyosha miguu, akashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akanipigia akasema, Bwana, nimeenda kumwona daktari, bado haijasaidia, miguu yangu imekunja. Nikamwambia mama, njoo kanisani, wewe ni mzima. Hey, nililipata neno la imani. Nikamwambia njoo kanisani, wewe ni mzima. Akawa ananishangaa kama Sara alivyocheka alipoambiwa kwamba mwakani utapakata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yule dada akaja kanisani. Alipofika kanisani akawa hawezi kutembea. Jamani, tuko pamoja? Akawa anatembelea magoti hivyo hivyo. Anatembelea magoti hivyo hivyo kama alivyopiga magoti wakati ule. Nikawaambia wanakwaya, nikasema hivi, wanakwaya njoni hapa. Yule dada tukamsogeza mbele, nikamwambia wanakwaya njoni hapa. Nikasema Mungu si kidonge. Mungu sio panado. Haleluya! Mungu ni Mungu anayesikia na kujibu na kutenda kwa wakati. Ninataka sasa mama huyu aende kuwekwa huru na kufunguliwa kwa jina la Yesu. Nikamwambia mama, unamwamini Mungu? Akasema ninamwamini. Nikamwambia pigeni magoti, piga magoti. Nikasema wanakwaya leteni mikono. Tukashikana mikono pale. Nikasema kila mmoja aombe kwa imani. Tukaomba kwa imani. Tukaomba, tukaomba. Tulipomaliza maombi, yule dada aliinuka akaanza kurukaruka kama ndama. Haleluya! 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 Unajua alianza kuzunguka kanisa zima, anashangaa. Yupo Mungu. Unajua wakati mwingine tunacheza kwa sababu hatuelewi tumembeba nani. Natamani sana uwe unaelewa ni nani uliyembeba. Uliyembeba ni mtu mkuu sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Umembeba mwenye nguvu, umembeba mwenye mamlaka. Mungu anasema mamlaka nimekupa. Tunafeli wapi jamani? Mwambie jirani yako unafeli wapi ndugu yangu? Hebu paza sauti, mwambie unafeli wapi ndugu yangu? Mwambie tena unafeli wapi ndugu yangu? Haleluya! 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 Nataka niwaambie kanisa, kama tutasimama katika neno, tutamwona Mungu kwa viwango vya manabii, tutamwona Mungu kwa viwango vya mitume, tutamwona Mungu kwa viwango vya kanisa la kwanza. Hatutahitaji kumtafuta Paulo au Petro au Stefano. Yani wewe mwenyewe Mungu atakutumia kwa viwango visivyo vya kawaida. Haleluya! Haleluya! Mungu atakutumia kwa viwango visivyo vya kawaida. Mungu anamtafuta mtu. Mungu anamtafuta mtu. Mungu anamtafuta mtu, wala Mungu hatafuti watu. Ni swala la wewe kujidhabihu. Lazima ujitoe kama sadaka. Jitoe kama sadaka. Mimi nimekwambia, mimi nilishakataa kuzungumza habari za mitume. Nataka Mungu aonekane kwangu. Jamani, tuko pamoja? Ule uwe mfano. Tunataka zile ishara tuzione kupitia wewe, tuzione kupitia mimi. Haleluya! Haleluya! Maana mitume waliacha alama, si ndio? Mitume waliacha nini? Mitume waliacha nini? Mitume waliacha alama. We mwenzangu, unaacha alama gani hapa? Unaacha alama gani kwenye kanisa hili? Mitume waliacha alama, ndiyo maana mpaka sasa unaona tunawasema.
Mambo yao, mahubiri yao, matendo makuu ya Mungu yao bado yanahubiri mpaka leo. We mwenzangu, unaacha alama gani? Halo! Halo! Nipungie mkono hewani namna hii kama unanielewa. Nipungie mkono hewani namna hii kama unanielewa. Haleluya! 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 Muulize jirani yako, unaacha alama gani kwenye kanisa hili? Turudi kwenye nini? Turudi kwenye matengenezo. Turudi kwenye matengenezo. Haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Ninaomba simama pale ulipo.